Mikoa ya Geita, Pwani na Katavi inakabiliwa na idadi kubwa ya ongezeko la watu lisiloendana na kasi ya ukuaji wa uchumi, hali ambayo inapelekea mkoa wa Geita ongezeko la idadi ya watu kukua na kufikia asilimia 5.4, Pwani ikiwa ni asilimia 6.1 na Katavi ikiwa ni asilimia 7.1 ukilinganisha na wastani wa kitaifa ambao ni asilimia 3.2. Hayo yameelezwa katika maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani ambapo kitaifa yamefanyika mkoani Geita, mgeni rasmi akiwa ni naibu waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwezeshaji, Stanislaus Nyongo, ambapo amesema lengo la siku hiyo ni kuongeza uelewa wa masuala ya idadi ya watu katika mipango ya maendeleo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali huungana kuadhimisha siku hii mahususi ya idadi ya watu duniani kwa lengo la kutoa hamasa na kuongeza uelewa wa masuala ya idadi ya watu katika mipango ya maendeleo. Hivyo leo ni tarehe 11 Julai tunaadhimisha siku hii ya idadi ya watu duniani tukiwa kama nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, huku dunia ikiwa na idadi ya watu wanaofikia zaidi ya bilioni 8.1. Ndugu zangu washiriki wa kongamano hili, dunia kwa leo inaadhimisha siku hii huku ikitoa umuhimu wa kutambua uwezo wa takwimu jumuishi kwa maendeleo, ambapo kitaifa dhima inayobeba maadhimisho haya ni idadi ya watu kitakwimu ni muhimu kwenye kufanya maamuzi sahihi katika sera na mipango ya maendeleo yenye usawa kwa wote. Ndugu washiriki, hivyo uchaguzi wa mkoa wa Geita kama mwenyeji umetokana na takwimu mbalimbali za sensa ya watu na makazi, ikiwemo kiwango cha uzazi cha asilimia 6.1, kasi ya ongezeko la idadi ya watu la asilimia 5.4 na uwiano wa umri tegemezi ni 106.8 kwa kila watu 100 wenye uwezo wa kufanya kazi. Ni wazi kuwa bado mkoa wetu pamoja na mikoa mingine bado inakabiliwa na ongezeko kubwa la idadi ya watu lisiloendana na kasi ya ukuaji wa uchumi na ubora wa idadi ya watu husika. Ni wazi kuwa dira ya maendeleo au dira tunayoendelea kuitekeleza kupitia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 21 22, 25 26, itafikia ukomo mwakani, yani mwaka 2025. Aidha, mafanikio ya wazi yamepatikana katika ukomo katika kutekeleza dira mwaka wa 2025, ikiwemo utoaji wa elimu bora na elimu bure bila malipo, ununuzi wa ndege, kwa mfano ununuzi wa ndege mpya na ufufuaji wa mashirika mbalimbali likiwepo shirika la ndege, ujenzi wa madaraja ya kisasa ikiwemo daraja la Magufuli, daraja la Mfugale kule Dar es Salaam, daraja la Kijazi, daraja la Sibiti, pamoja na ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali nyingi sana hapa nchini. Haya ni baadhi tu ya mafanikio na kazi bado inaendelea.
Upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema ongezeko la idadi ya watu ndani ya mkoa wa Geita linachangiwa na kasi kubwa ya uchumi ndani ya mkoa sambamba na ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo vituo vya afya, shule, umeme na barabara, huku akisema serikali ya mkoa itaendelea kutoa elimu kwa wananchi katika kufanya kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, population imeelezwa hapa, duniani sasa hivi ni kama bilioni 8. Na ukiangalia kwa Tanzania tuna milioni 62. Sisi Geita tuna milioni 2,977,000. Sensa ya mwaka 2012, miaka 10 iliyopita, population ya Geita ilikuwa ni watu milioni 1,700,000. Ndani ya miaka 10 Geita tumeongeza watu milioni 1,200,000. Sasa inawezekana kabisa kwamba fakta ya kuzaliana ikawa na mchango, lakini fakta ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni shughuli za kiuchumi zilizoko kwenye mkoa wetu. Watu wengi wanahamia mkoa wa Geita kwa sababu ya namna ambavyo Dr. Samia amejenga mazingira mazuri zaidi katika shughuli za uchumi kwenye mkoa wetu wa Geita.
Nilikuwa nakutania ndugu zetu wa Simiyu wengi sana wako hapa, na ndugu zetu wa Simiyu kwa sababu ni wafanyakazi wakubwa, wanachapa kazi, wamekuja kuungana na ndugu zetu wa Geita ambao na wenyewe ni wachapa kazi. Ndio maana uchumi unakuwa kwa haraka na population inaongezeka kwa namna ambavyo kazi zinazofanyika. Nakumbuka wakati nasoma miaka fulani fulani, nadhani kwa ni form 5 au form 6, nilisoma issue za population growth. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema wako watu wanapinga kuongezeka kwa watu, lakini mwanafalsafa yule akasema mimi sipingi ongezeko la watu. Ninachosema, kila mwanadamu anayezaliwa ana macho, ana mikono, ana miguu, ana pua, ana mdomo, ana maarifa. Kwa hiyo ana yeye anaenda kuongeza uzalishaji kwenye taifa lake. Sisi mkoa wetu wa Geita tunakubaliana na falsafa hiyo, ndio maana population inaongezeka na uchumi wetu unaongezeka. Kazi tulionayo katika kipindi cha dira inayokuja 2025 2050, tumejielekeza watu wafanye kazi.
61.7 na ukuaji wa kila mwaka wa asilimia 3.2. Lakini mkoa wa Geita wenye wakazi milioni 2.9 una ukuaji wa asilimia 5.4 ambao ni juu ya wastani wa kitaifa. Vile vile kwa upande wa ongezeko la watu, Geita inashika nafasi ya tatu baada ya mikoa ya Pwani yenye ongezeko la watu wa asilimia 6.1 kwa mwaka na Katavi asilimia 7.1 kwa mwaka. Takwimu hizi zinatuonyesha kwamba zinaangazia changamoto ya kipekee ya idadi ya watu na fursa tunazokabiliana nazo katika eneo hili. Kwa upande wa takwimu za watu wenye ulemavu, takwimu zinatuonyesha kwamba asilimia 11.2 ya Watanzania wanaishi na ulemavu, wakati katika mkoa wa Geita ni asilimia 10.2, karibu kabisa na wastani wa kitaifa. Takwimu hizi zinatukumbusha kwamba ni muhimu kwa sera na mipango kuwa na sera na mipango jumuishi inayoshughulikia mahitaji ya watu wenye ulemavu, kuhakikisha kuwa wanapata fursa sawa na huduma. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mustakabali wetu wa pamoja unategemea jinsi tunavyofikiri na kuitikia uhusiano kati ya idadi ya watu na maendeleo. Jumla idadi ya watoto kitaifa ni watoto 4.8 kwa kila mwanamke. Kwa Kiingereza tunasema the total fertility rate. Inakadiriwa kwamba kwa wastani mwanamke katika kipindi chake chote cha kuweza kuzaa watoto kwa Tanzania ni mwanamke mmoja ni watoto 4.8. Lakini katika mkoa wetu wa Geita inakadiriwa kwamba ni asilimia 6.1, kwamba kwa wastani kila mwanamke katika kipindi chake chote atakachoweza kubeba ujauzito atazaa watoto takriban 6. Hii inauweka mkoa huu kuwa katika nafasi ya tatu kitaifa kwa idadi kubwa ya watoto kwa mama, ikiwa nyuma ya mkoa wa Simiyu wenye idadi ya watoto 6.6 kwa mwanamke na Tabora watoto 6.4 kwa kila mwanamke. Kitaifa, asilimia 85 ya wajawazito wanaojifungua wanasaidiwa na wafanyakazi wa afya wenye ujuzi. Lakini katika mkoa wetu wa Geita kidogo takwimu hii imeshuka, ni asilimia 77 tu ya wanawake wanaojifungua wanasaidiwa na watoa huduma za afya wenye ujuzi. Tofauti hii inasisitiza haja ya kuimarishwa kwa huduma za afya na upatikanaji wake katika eneo hili ili kuhakikisha ustawi wa kina mama na